Ameongea Hassan Kariuki Gethenya Gitahi, alikuwa Mkristo zamani. Hebu Hassan simama tu kidogo kwa introduction, simama tu. Alikuwa Mkristo zamani, amenipeleka mpaka kwao huko Naivasha, amenionyesha mpaka supermarket kubwa ya watu wao, wamemtoa baada ya yeye kusilimu, lakini Allah amemstiri kwa nia yake. Wako na supermarket kubwa, viwanja kubwa, lakini ameacha kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kaa chini ndugu yangu. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Huyu naye alikuwa ni mtoto wa mchungaji, alikuwa ashaanza kuvishwa taji la kwanza kuwa mchungaji, lakini baada ya kusilimu na yeye mpaka mama yake alikuwa hataki kuongea naye kwa miaka zaidi ya 3. Mama yake mzazi anaenda kila siku, anarudi, anaenda anamuomba msamaha, lakini mwisho mama amekubali kuongea naye. Tunaomba naye wazazi wake waweze kutamka la ilaha illa Allah. Sema amin. Ya Rabbi, wapatie nusra wazazi wake waingie katika tauhid. Sema amin. Wallahi amefanya harakati kubwa, ameandika mpaka kitabu kwa lugha ya Kikuyu. Umeona eh? Anaacha athari katika dunia hata akiondoka, kwa sababu Mtume anasema idha mata ibnu Adam anqata amaluhu illa bithalath, akikifo mwanadamu amali yake yote inafungwa isipokuwa vitu vitatu: sadaqatun jariya, sadaqa jariya aliyokuwa anatoa kama kujenga msikiti, kuchimba kisima, vitu kama hivyo, ama waladun salih yad'u lahu, ama mtoto mzuri atakuwa anamfanyia dua, au ilmun yantafa'u bi, ama elimu ambayo itafaidi watu. Huyu anaacha elimu katika dunia. Naomba Sheikh Ramadhan Kuria, kuna watu hapa wanakusikiliza kwa utaratibu, dakika 3-4 inshallah, wape salamu, waambie kilima 2-3, unaweza ukamfuatilia naye vile vile, atakuelezea mengi inshallah, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya muda, dakika 3-4, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi kwa jina kama alivyosema Ustadh Yarit, naitwa Ramadhan na mimi nafanya kazi, ni mwanafunzi wao. Naona walimu wangu wote wako hapa. Kwa hivyo amenipa dakika 3, lakini kwa kuwa nimesimamishwa mbele ya walimu wangu nazipunguza, naongea dakika 2. Kwa hivyo kwanza niwashukuruni sana kwa kuhudhuria katika hafla hii. Naona watu wamejitokeza kwa wingi, mashallah. Na vile vile namshukuru Allah kwa kuwezesha jambo hili limewezekana. Msikiti mashallah, kama ilikuwa ni kanisa limekuwa ni msikiti. Allah azidi kuleta nusra. Naona pia kuna majirani pia vile vile hawajaingia katika Uislamu, nao pia itakuwa labda ni kheri kwao kuletewa msikiti hapa, nao pia wabadilishe, hata kama hautakuwa msikiti lakini tutafanya madrasa inshallah, na wao wasilimu kwa makundi. Alafu hapa hata hakuna kutafuta watoto, sijui watoto wa madrasa wanatoka wapi. Yaani hata wale watoto wako hapa ni wengi kuliko hata hawezi msikiti hawezi kuaccommodate. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ujengo mwingine mkubwa zaidi hapa.
Amin.
Yaani hata ukiwa uko barabarani unaona mnara, au sio?
Amin.
Maana kuja hapa imekuwa ni kazi. Imebidi tutafutane mpaka barabarani huko. Msikiti kuona kama 200, 1 2 3, nasema kwani nimepotea? Anyway, shukrani sana. Kama mlivyoambiwa, tunafanya kazi moja sisi sote hapa. Kazi ya kulingania Uislamu, kufikisha Uislamu kwa wale ambao hawajafikiwa na Uislamu, na pia sisi wenyewe kujikumbusha, maana mwanadamu ni wenye kusahau sahau, au sio ustadhi?
Kabisa.
Kwa hivyo nashukuru sana, nikipata mic tena nitasikia raha sana inshallah. Shukrani.
Aya, asante sana. Kwa bahati mbaya hutopata tena, lakini wakati mwingine inshallah tukifungua msikiti mwingine. Huyu alikuwa ni Ramadhan Kuria bin Kaguo, ni katika watu ambao wamepitia mitihani sana baada ya kuingia katika Uislamu. Lakini vile vile tuko na mtu ambaye ni fresh katika Ukristo, alitoka juzi juzi tu katika Ukristo, naye alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni Msabato, alikuwa ni mtu ambaye anasimama na sisi kwenye mijadala mbalimbali upande za pwani. Tumekuwa naye Mazera tukifanya da'wa, yeye akitetea Ukristo, sisi tukitetea Uislamu. Hata hajamaliza zaidi ya mwaka mmoja tangu asilimu. Ni pasta mkubwa, alikuwa anasimamia zaidi ya makanisa 16 South Coast. Anaitwa Muhammad Waziri.
Rajab Waziri alikuwa ni mkongwe katika dawa tangu zamani, alikuwa anatetea Ukristo, ni pasta mkubwa, lakini baada ya kufanya mijadala hizi, enda katika YouTube angalia Waziri akiwa katika Ukristo, utamuona akitetea Yesu kuwa mwana wa Mungu. Lakini leo tuko naye hapa, naye amepata mtihani sana. Baada ya kusilimu tu hivi, kanisa likamnyang'anya gari, kanisa likamtoa kwenye nyumba ya kodi, kanisa ikasimamisha mshahara. Amepata shida sana mpaka anapiga simu anasema, shekhe, leo tunakula subra ama tunakulaje lunch? Kitu hakuna, lakini amefanya subra mpaka sasa hivi. Katika watu ambao wako katika subra ni yeye. Inshallah, kwa Waislamu mnaweza hata mkamtafuta Ustadh Waziri mwenyewe, ni ako katika subra kubwa sana. Mengine siwezi kusema hapa. Naombeni kama kuna mtu ambaye anafuatilia, unaweza hata kuongea na Yusuf ukampigia mawaziri simu mwenyewe. Kuna mambo ya baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi anafanya subra kama nyinyi, yaani ni sawa sawa na nyinyi ambao mmesilimu pale. Amesilimu muda mmoja na nyinyi, lakini yuko katika dawa na sisi, ni ustadhi mkubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Semeni amin. Ustadhi Waziri, naomba inshallah uje uwape salamu kidogo watu waweze kukuelewa. Endelea kufanya subra ndugu yangu, mambo mazuri yanakuja mbele. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashukuru kwanza Allah kwa neema hii ya Uislamu. Wacha kwanza nimshukuru Allah. Namshukuru Allah na nampenda Allah sana na namsujudia Allah aliyemuumba Yesu, sio Allah Yesu, Allah aliyemuumba Yesu na aliyeumba vyote katika dunia na katika akhera. Jambo la pili, pia naweza kuwashukuru wahadhiri wenzangu ambao tumekusanyika katika maeneo haya, nikifahamu ya kwamba wengine ni wakongwe, nimekuwa nikiwaona nikiwafuatilizia katika zama zile ambazo nilikuwa kule kama mchungaji, lakini kwa sasa alhamdulillah tuko pamoja, tunasukuma gurudumu hili la Allah kwa pamoja katika kikundi cha Sheikh Yusuf Tawhid Islamic Preachers. Na ninashukuru pia kwa wale wote ambao mmealikwa katika maeneo haya, mmeacha mambo mengi. Nafahamu ya kwamba kwa sasa hivi uchumi umekuwa mbaya zaidi, lakini alhamdulillah mmeacha shughuli zenu mkasema wacha twende katika hii eventi ya kufungua huu msikiti. Wallahi nashukuru sana kwa hilo. Naam, kama alivyosema Yarid, katika Uislamu kama kuna jambo ambalo Allah anapenda basi ni subra, na nafikiri sisi sote kila mmoja wetu ako na mitihani yake, one or the other, kila mmoja ako na mitihani yake, lakini Allah anapenda wale wenye kusubiri, na inshallah iwapo tutazidi kuongeza subra katika swala zima letu la imani, basi inshallah Allah lazima atafanya jambo. Naam, kweli aliyozungumza Yarid, nilikuwa katika upande ule mwingine, na kama alivyozungumza Shaka Yusuf na wengine, practically nilikuwa upande ule mwingine kwa ndugu zetu wa Kristo, na nilikuwa nasimamia maeneo ya pwani kama mchungaji, a trained pastor, si mchungaji wa maporini, hapana, a well trained educated pastor katika kanisa la Kisabato, mchungaji ambaye amepitia taratibu zote za uchungaji. Na kuwa Muislamu ni hiari ya mtu, sikulazimishwa na mtu, bali nilipoiona haki, wallahi niliamua kuifuata haki. Sina vita na mtu, sina vita na kanisa, sina vita na mtu personally, ila niko tu kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yani Allah ni mmoja na hakuna mtume wa mwisho aliyefunga chapter isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hakuna ambaye anaweza pinga na wala haifutiki kamwe. Nashukuru Yarid, sina mengi, yapo mengi ya kuzungumza, ila muda ni mchache. Basi tuzidi kuombeana dua inshallah, tunapokuwa tunaswali tukumbukane katika dua. Niko katika kikundi cha Tawhid na Bwana Sheikh Yusuf. Na pia la mwisho nashukuru kwa sababu katika imani ya Kiislamu haitakikani ukisilimu uweze kukaa peke yako mpaka upate watu ambao wataweza kuwa mentors ama wakukutia moyo. Kina Yusuf amenitia moyo, ameshikilia, nashukuru katika imani na nashukuru amenizidishia imani yangu ya Kiislamu, na kuna wengine wengi ambao siwezi nikawataja. Naomba tu Allah awaandalie Jannatul Firdaus. Kwa kweli imani yangu imekuwa imani nzito kwa sasa, hakuna mtu ambaye anaweza Kunisababisha nikayumba yumba kama vile nilivyokuwa katika zama zile za Ugalatia ama zama zile zingine katika upande ule mwingine. Alhamdulillah, nashukuru kwa sasa niko very strong na tunazidi kuitangaza hii dini, wapende wasipende, katika ulimwengu mzima. Shukrani sana.
Aya, shukran. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Semeni amin. Waislamu ambao pengine wataipata video hizi, jifikirie leo kama vile mnavyonijua mimi ama mnavyomjua Yusuf, alafu usikie Yusuf amekuwa pasta. Wallahi Wakristo watampambania, watamwekea sehemu nzuri na kumsaidia. Uongo kweli? Hawatomwachilia. Lakini ndugu yetu yuko hapa, ni watu wachache wanang'ang'ana naye kumshika kina Yusuf, lakini Waislamu wengine mumekaa pembeni. Tunaombeni mtilie maanani, vitu vingine sitamwaga hadharani, lakini wenyewe mtazungumza baadaye inshallah. Alafu tuko na mwingine kijana mmoja, kuna watu hapa wamepitia mitihani mingi, ni vile tu Hassan Kariuki ameshatangulia, ningewapatia kisa yake, lakini siku nyingine iko. Semeni inshallah. Kuna kijana mwingine naye vile vile baada ya kusilimu hata shule kulipiwa alifukuzwa, akaambiwa wewe enda zako, umeenda umeingia katika dini ya Al-Shabaab, toke hapa. Lakini hii si dini ya Al-Shabaab, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, au sio? Akakataliwa na watu wake, akaondoka nyumbani. Tumeenda mpaka kwao, sehemu ambayo dada zake wanaishi na shamba lao, yeye amekatazwa mpaka kuingia. Akifika anaambiwa akae nje, lakini sasa hivi wameanza kuona kweli Uislamu ni mzuri, wakawa wanampokea. Mwenyezi Mungu amhifadhi na yeye, semeni amin. Anaitwa Salim Wanyweke Ngugi, ni kijana shupavu, anafanya vitu vingi katika YouTube. Mwenyezi Mungu ajalie na yeye wazazi wake wawe Waislamu, seme amin. Ana harakati nyingi za dini, ya Rabbi mstiri yeye na wazazi wake. Mapungufu kidogo alionao Mwenyezi Mungu msamehe, semeni amin. Kama kuna kheri anazifanya Mwenyezi Mungu amlipe fi dunya wal akhirah. Wallahi ako na mitihani mikubwa, na yeye alikuwa amefukuzwa nyumbani mpaka amekuja akaishi Mathare kwa nyumba ya mabati, akikosa kulipa kodi mlango inang'olewa, lakini amesubiria mpaka leo Allah amemjalia maisha inabadilika, na ndio Uislamu inakupatia challenges, lakini baadaye kuna nusra inatokea. Salim Ngugi, inshallah nimetanguliza hii ndio wewe usiseme, wewe uongee tu kwa kifupi kama dakika 3-4 ili watu tuende kukula inshallah. Nimalizie na kidume mwenyewe.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati kama huu, na nimefurahi sana kwa Yusuf Dawa na kundi yako, mashallah. Kwanza umefika step ya juu sana, yaani zamani ilikuwa ni matatizo sana, watu wa kusilimu wanapata shida na dhiki sana, so imeanza kupatikana misikiti na madarasa, so itakuwa wepesi sana. Mara ya kwanza mimi nadhani mimi ndio mchanga katika wahadhiri, mimi ndio nimeingia juzi juzi, sijawahi pata wahubiri wakiwa na fikra kama hii ambayo imeanza. Mashallah, Yusuf Dawa, naona msikiti mashallah ajab sana. Ramadhani Kuria naye pale Mukurweini kuna msikiti na madrasa. Hii ni fikra nyingine because tunafaa kwenda tukibadilisha mbinu na kuweza kuwashika wanaosilimu, wana matatizo makubwa sana, na wallahi hawa ndio watu wanafaa kupewa zaka, hawa watu wa kusilimu, kwa sababu mtu anakuwa kona familia yake, wanamtenga, anatengwa na mamake, babake. Hata ukipigia ndugu yako umetoka tumbo moja, unamwambia nisaidie shilingi 5,000, hawezi kukusaidia. Anakuambia wewe kwanza umeenda katika dini ya majini, mimi sitaki uhusiano na wewe. So inabaki wewe ni wewe na Mola wako. Sasa uende wapi? Ukienda kwa Waislamu wengine nao wanakuambia katika Uislamu ukiingia sio mambo ya kuombaomba. Sasa utaangalia wapi? So inabaki wewe umebaki pale katikati. Kama hujapata ile nini vizuri, unaweza hata ukateleza. Lakini kuwa Muislamu ni hidaya sana. Hidaya, Mwenyezi Mungu amekupenda tena amekuchagua kutokana na watu wengi sana. Na hususan kuwa Muislamu kuna mambo mengi utaudhiwa nayo. Oh, kwa nini unaenda kwa choo na maji unajiguzaguza? Hii lazima kwanza, ndio uwanga tunafundisha sana usafi. Maana yake ukiona mtu atumii maji kwenda kwa choo, kwanza yeye ndiye atakuwa na uchafu, kwa sababu nguo ya ndani, na watu wote ambao hawatumii maji waangalie nguo ya ndani lazima itabaki na uchafu, lakini ukitumia maji ndio utajua ubora wa kutumia maji. So Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipangilia vizuri.
Sisi huwa tunafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hujasikia watu wamekufa ati kwa sababu wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini angalia watu wamefunga hapa Shakahola wamekufa bure. Kwa nini? Kwa sababu hawajafuata utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Kuna ule utaratibu Mwenyezi Mungu ameuweka, na hii ni nusura kubwa sana. Uislamu katika nchi ya Kenya tunaongezeka sana. Kulipopatikana haya makundi ya dawa na yakawa wanaingia mashambani na wapi, Uislamu unainuka. Because hapa katika hii area ya Ruben tulikuwa na msikiti mmoja pale peke yake, na ilikuwa na watu hata hawafiki 10. Saa hii imejaa, na hii ni nyingine nayo imejaa. Alhamdulillah, maanake tunaendelea, haturudi nyuma. Maanake katika nchi ya Kenya baada ya miaka ingine kama 20 hivi itakuwa 90% ni Waislamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio huwapa watu hidayah wakawa Waislamu. Na kama hii nasitaki nichukue muda mwingi sana. Nimezungumzia waziri, tuko na kijana pia alikuwa kwa SDA, naye tulikuwa pia tunafanya naye mihadhara mingi na yuko hapa huyu Ibrahimu, kijana ambaye simama tu Ibrahimu. Huyu ni kijana pia alikuwa SDA, naye pia akasilimu kwa sababu ya kufuatilia na kuona haki. Anayempa mwanadamu hidayah ni Mwenyezi Mungu. Alafu kuna ajabu katika hii dini ya Uislamu, mtu anasilimu na watu wa kusilimu, kwanza anataka niwaonye kitu moja, tusiwe sisi ndio tunaharibu dini. Sisi ambao tunaingia katika dini tusiwe tunakuja kuharibu dini. Kwa nini nasema hivi? Wewe hata ukichukiwa na watu wa family, wewe usiwachukie, hapana. Wewe muongeleshe tu kawaida, wala usimwekee chuki, asije akasema unaona hawa wameingia katika dini hii hata hataki mambo yetu. Hapana. Hata ukisikia kuna msiba kwenu wakakuita, we enda tu, we hudhuria tu, we kaa nao tu, lakini we unajua na unawavuta polepole. So lazima uwe na hekima sana, usije ukawakata na ukaachana nao. Na hapa kuna vijana pia ambao ni wakusilimu, ambao wanafanya kazi kubwa sana. Hawa vijana wanatembea, wewe unajua kazi ya tabligh, wanatembea wanawaalika wale Waislamu ambao pia nao kidogo wanalemewa kuja kwa msikiti, na ni vijana wamesilimu wakasoma kidogo, kisha nao wakaingia katika harakati hiyo. Kuna Ayubu ndiye anaongoza katika hii area. Simama Ayubu, kijana huyu amesilimu, alikuwa na rasta. Huyu kijana alikuwa anafuga rasta kubwa. Ndio naambia Uislamu ni neema kubwa sana, na ako na mwenzake hapa. So mkiwaona Waislamu wakitembea, mnawashika mkono, kwa sababu hawa nao wanawaleta wale ambao kidogo wanakuwa na uvivu wa kuja kwa msikiti kusali. Wanafanya juhudi kubwa sana, ni watu pia wa kusilimu, lakini ile juhudi wanafanya, wallahi hata mimi labda sijafika nusu yake. Wanafanya juhudi kubwa sana. So wengi wanafanya juhudi, na kundi ya Yusuf Dawa, mashallah, kwa hii hafla ambayo umeandaa, Mwenyezi Mungu awazidishie. Mahali kuna uzito, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na wallahi Muislamu, ukisikia kuna mchango yote inatakana katika harakati za dawa. Hii kazi ya dawa inahitaji nguvu, inahitaji udhamini, inahitaji watu wa kusukuma gurudumu ili tupeleke kilima ya la ilaha illa Allah. Hii lazima, hakuna, hii ni kampeni kubwa sana. Lau ingekuwa tunafanya kampeni hapa ya duniani, wewe Yariti unasimama gavana, watu wangekuletea hela kwa sababu wanataka tenda ya kaunti. Lakini sasa tunasema tunafanya kampeni ya kumtangaza Allah na kumtangaza Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kampeni tunafanya katika ardhi. Wewe tuangalie utakapotuangalia. Sisi wallahi hata hatukujua kama siku moja tutasimama na kutangaza hii kilima. Mimi nimezaliwa katika family ambayo ni ya Roman Catholic. Mimi nilikuwa altar boy. Yaani mambo ya pale mbele najua yote, nilikuwa napiga kengele, nafanya kila kitu pale. Lakini angalia Mwenyezi Mungu amenitoa katika giza akanileta katika nuru kwa ajili ya hidayah yake. Kwa sababu kama ni mimi singeweza. Allah tu amenichagua miongoni mwa wale watu akanipa hidayah. Kwa sababu hidayah inatoka kwa Allah, mwongozo unatoka kwa Allah. So hii ni neema kubwa sana, inafaa tuseme alhamdulillah. So wewe Muislamu na wale wamesilimu, mshikilie. Mkipata msukosuko, uliza Muislamu ambao yuko kando yako, kwa sababu zote ni watu ambao tunatafuta elimu. So hakuna aliyefika mwisho kabisa. So mimi namalizia hapo nikisema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na tusemeni amin. Ni katika vijana ambao wanafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu atustiri wote.
Ukiangalia watu ambao wanaitangaza Uislamu, asilimia kubwa ambao wako hapa ni watu ambao wametoka katika Ukristo wameingia katika Uislamu. Kwa nini? Mtu anaweza akajiuliza. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, simezaliwa katika Uislamu na mmeamini Mungu na hamtaki kufanya, man yartadda minkum an dini, ambaye anaifanyia uvivu dini yangu hataki kuitangaza, fasawfa yati Allahu biqaumin, Mungu anasema nitaleta watu wengine ambao ni wapya katika hii dini, yuhibbuna wa yuhibbun, watakuwa wanampenda Mungu na Mungu anawapenda. Adillatan ala almu'minin a'izzatan ala alkafirin, anasema wale watu kwa Waislamu ni wanyonge, wananyenyekea, wanaongea kwa upole, lakini wakisimama kupambana na Wakristo wanajua wenyewe mapasta namna tunavyopelekana nao, inakuwa ni ukali kidogo kwa ajili ya kuitetea la ilaha illa Allah. Aya inaendelea kushuka, Allah anasema wala yakhafuna laumata laim, hata watu wakiwalaumu hawajali, wanasonga mbele kwa sababu wanajua kile wanachokifanya ni cha la ilaha illa Allah. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu na lazima lifanye kazi, ndio maana unaona wengi ni watu wa kutoka upande ule mwingine. Sasa niko na kidume hapa, ndugu yangu sana, tuko majirani na yeye, amefanya harakati, yeye ndio sababu ya mimi kutoka nilipokuwa naishi, akaniambia wewe toka huko kuja ishi hapa, na mimi nikatoka nikakuja kuishi naye. Alafu yeye kuliko watu wengine ana mambo mengi, matatizo makubwa sana. Sikilizeni niwaambie kwa mukhtasari tu. Wallahi, nenda kwao nyumbani, aliyesilimu ni yeye peke yake, wajomba zake wote mpaka leo ni mapasta. Kuna wengine hata wakisikia amefika mahali hawataki hata kumsalimia. Wakati wakiwa na matatizo wanamkimbilia, na yeye kwa sababu ni Muislamu anawasaidia. Hakuna kitu kizuri kuliko hiyo. Amemsaidia yeye mwenyewe hana pa kukaa, lakini amehakikisha mama yake amepata sehemu ya kulala, na mama yake bado ni Mkatoliki. Ni neema kubwa. Watu wengine wanaweza wakawacha kwa sababu dini tofauti, au sio? Lakini kwa sababu Uislamu ni upendo, amewaweka karibu, amewashika. Baadhi ya watoto wa ndugu zake ameweka karibu, hawalazimishi, anawafikishia dawa polepole. Kila akienda anawaambia, mamake anamwambia usiniletee stori za Uislamu, acha. Wanakaa tu sehemu, akimtembelea mama wanampelekea unga na kila kitu, mama anachukua. Akipelekea Uislamu mama achukui, lakini tunamuomba mama yake Mwenyezi Mungu ampe hidayah. Sema amin. Ya Rabbi, tunaomba mama ya ndugu yetu na baba yake na manjomba zake wasiondoke duniani, lakini wametamka la ilaha illallah. Ya Rabbi, wewe ndio innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Mungu wewe ndio unamuongoza mtakaye, muongoze wazazi wake. Sema amin. Wawe wanatamka kalima ya la ilaha illallah. Sisi na mimi na wewe leo wazazi wetu wakikufa tunaweza tukamtolea sadaqatul jariya, yeye hawezi, lakini tunamuomba Allah asijione mnyonge. Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wake waingie katika dini. Amepata mitihani mingi, amekwenda sehemu, alikuwa na afya nzuri sana, amekwenda sehemu katika kanisa kwa ajili ya kuhubiri, akazungumza na ile maiki. Alipotoka pale, kuanzia siku hiyo miaka 3 nyuma mpaka leo ameanza kuumwa. Tunajua mbinu za wale ambao wanamchukia, wanataka mbinu tu za kumuondoa, kwa sababu ana athari kubwa ya kuingiza watu katika Uislamu. Lakini sisi tukanyamazia yale maneno, tukawa tunamfanyia dua na Mwenyezi Mungu anamrudishia afya yake vizuri. Semeni Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mama yake anamwambia, unaona umeanza kumpinga Yesu, umeanza kukonda. Mama yake anamwambia, lakini anamwambia mama, sio hivyo, hii ni mtihani na Mungu atamuondolea. Sasa hivi ameanza kupata nuru, wallahi anarudisha afya yake. Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi. Seme amin. Sheikh Yusuf, umefanya harakati kubwa. Hii ardhi iko hapa itakuwa shahidi kwako siku ya Kiyama, pamoja na wale wenzako ulioshirikiana nao. Utaongea kwa niaba ya Saidi, utaongea kwa niaba ya Hamisi, utaongea kwa niaba ya Hussein Bolobolo. Wote hao ni vidume ambao wako chini yako, wewe ndio unatembea nao katika harakati zote, unajua hali zao, unajua mambo yao. Inshallah, naomba kama kiongozi wafanyie Fatiha wao na mimi unifanyie Fatiha, alafu baada ya hapo ongea na Waislamu kidogo, tuende kukula inshallah. Ali Mareba usimfanyie Fatiha, usimfanyie Ali Fatiha. Nafanya masiara tu, wafanyie wote Fatiha inshallah.
Inshallah, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sina mengi ila ni kumshukuru Allah kwa sababu hili jambo tulilianza Ramadhani na Allah amefanikisha mpaka tukalimaliza, sio kwa uwezo wetu, sio kwamba mimi Yusufu ati ni mjanja, sina ujanja wowote. Hii ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ametupatia hidayah, akanipatia ikhlas pamoja na timu yangu ya da'wa alivyowataja kaka yangu Saidi,
Ambaye tumekuwa na yeye zaidi ya miaka 20. Tuko na Hamis pia tumekuwa na yeye, wengi wanamjua. Yeye wa nyuma lakini anajulikana. Na pia Ustadhi Hussein Mweja ambao tumekuwa nao, na pia aliyetoka hapa Muhammad Yalit yuko katika Burhani Dawa, lakini ako active sana katika Tawhid Islamic Preachers ama Yusuf Dawa, ukubali ukatae, ako active zaidi upande huo. Hata tulipoanza shughuli ya msikiti tumeanza na yeye, na nitakapolipo vile nitakavyolipwa mimi ndivyo utakavyolipwa wewe na timu yangu yote, vile tulivyoanzisha hapa. Nusu ilikuwa ni kanisa, nusu ilikuwa ni sehemu ya takataka. Hapa ukiuliza Chairman Baraza anajua hao ndio wazee wa mji, anajua hapa ilikuwa hapakaliki. Tunashukuru hapa kulikuwa kuna stage ya pikipiki. Baada ya msikiti kuwepo, kumekuwa na stage ya pikipiki. Sasa ukiwa huko juu ukisema upeleke msikiti kule Kosovo, ndio hapo sasa hupotei. Huu msikiti umeleta mabadiliko na tunaomba mabadiliko zaidi. Tuko na mpango wa kuchukua kiwanja kingine hapa. Already tumeongea na mwenyewe, ni vile hayuko karibu, tuelewane ndio tuweke madarasa na nyumba za walimu na hata duka duka tu hapa. Hii sehemu iwe inameremeta, yaani hapa iwe ni kama katauni fulani hapa Kosovo. Alafu pia tuko na nia tupate shule nzuri imejengwa vizuri, maana shule iliyojengwa vizuri huko juu huko, wakati unaingia Diamond mwanzo tu. Tunahitaji pia shule nzuri hapa, watoto wanachosoma kwa hizi mabanda, kuna joto na nini. Yote haya sisi kama Waislamu, na imani yangu kwa Waislamu ambao wanatufuatilia, tunaweza kufanya haya. Inawezekana huu mtaa ukameremeta kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kuna mwingine alikuwa ananiuliza, Sheikh, mbona mnajisumbua kuweka msikiti wa gharama hivyo kijijini? Nani alisema watu wa kijijini waishi maisha tu ya shida shida? Lazima tu focus. Hapa ndipo kuna thawabu. Wale mnatufuatilia kutoka Marekani, kutoka Oman, kutoka hizi vijiji ndiko zimejaa thawabu. Hapa ukilisha unalisha maskini kweli. Hapa ukijenga, ukiweka msingi kama huwa msikiti, umewekea watu ambao wanahitaji kabisa mahala ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nashukuru wengi ni wa kusilimu kama ilivyo, na sisi wenyewe ndio tulitangulia kusilimu kama alivyosema Ustadh Muhammad. Tumeingia katika dini karibu sote.